Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kunayo taarifa inayomhusisha Tundu Antipas Lissu ambaye huyu ni mbunge wa Singida Mashariki pamoja na Spika Job Ndugai. Mapema hiyo juzi Tundu Lissu alizungumza katika video yake iliyokuwa ikisambaa kwenye mitandao akieleza namna ambavyo amepokea taarifa ya kufutiwa mshahara na maslahi yake ndani ya bunge. Sasa Spika Job Ndugai ameamua kumjibu Tundu Lissu ambapo anasema kwamba hajapata taarifa yote juu ya kuzuiliwa kwa mshahara wa mbunge wa Spika Job wa Spika wa Singida Mashariki Tundu Lissu, huku akimtaka mbunge huyo kuandika barua na ofisi ya Spika juu ya madai yake. Spika Ndugai ametoa ufafanuzi huo kuhusiana na madai dhidi ya mbunge Tundu Lissu ambaye analalamikia kusitishwa kwa mshahara wake. Ndugai amesema kiukweli sijasikia lolote, lakini yayo madai ya mshahara alimwandikia Spika barua kwamba hakupata mshahara wake na akajibiwa ni kwa nini hakupewa mshahara wake. Bunge lina taratibu, kwani hata wewe ukiwa hujapata mshahara huwa unadai kwenye mitandao. Hebu muulize kwanza yeye anazifuata hizo taratibu, Spika Ndugai alioji. Unajua nyinyi mnafanya wabunge kama Mungu watu, ila wabunge ni kama watumishi wengine wa umma. Kama wewe unavyokuwa hujapata mshahara, mbunge anatakiwa afanye hivyo hivyo. Mapema March 14 katika mitandao ya kijamii ameonekana mbunge wa Singida Mashariki akilalamikia juu ya kuondolewa kwa mshahara wake. Sasa Spika Ndugai ameamua kumjibu kwamba kiukweli sijasikia lolote, lakini hayo madai ya mshahara alimwandikia Spika barua kwamba hakupata mshahara wake na akajibiwa ni kwa nini hakupata mshahara wake. Bunge lina taratibu, kwani hata wewe ukiwa hujapata mshahara huwa unadai kwenye mitandao. Hebu muulize kwanza yeye anazifuata hizo taratibu, Spika Ndugai alisikika. Unajua nyinyi mnafanya wabunge kama Mungu watu, ila wabunge ni kama watumishi wengine wa umma. Kama wewe unavyokuwa hujapata mshahara, mbunge anatakiwa afanye hivyo hivyo. Sasa kiini cha haya yote ni taarifa hii ama maelezo haya ya Tundu Lissu ambayo aliyazungumza akiwa kule kule Ubelgiji, na taarifa yake akisambaza katika mitandao ya kijamii akifafanua namna ambavyo anadai kwamba bunge halijamlipa mshahara wake ama limemfutia mshahara wake, kama ambavyo taarifa zilianza kusambaa huko awali. Huyu hapa ni Tundu Lissu akifunguka juu ya madai hayo.
Ni kukosa kuhudhuria vikao vya mikutano mitatu mfululizo ya bunge bila ruhusa ya spika. Mimi sijahudhuria kikao chochote cha mkutano wowote wa bunge tangu tarehe 7 Septemba 2017 kwa sababu nilikimbizwa nje ya nchi nikiwa sijitambui baada ya kushambuliwa kwa risasi na wanaoitwa watu wasiojulikana. Spika Ndugai aliyehudhuria kikao kilichoamua nipelekwe Nairobi kwa matibabu na aliyeahidi kuja kunitembelea hospitali mahali popote nitakapokuwa, lakini hakufanya hivyo, hawezi kusema nimekuwa nje muda wote huu bila ruhusa yake. Sababu ya nne iliyotajwa kwenye ibara ya 71 ni kama itathibitishwa kwamba mbunge amevunja masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Hakuna uthibitisho wa mimi kuvunja masharti yoyote ya sheria hiyo. Jambo la tano ni kuacha kuwa mwanachama wa chama alichokuwamo wakati alipochaguliwa au kuteuliwa mbunge. Mimi siko tayari kujifedhehesha na kuwasaliti wananchi na wanachama wa Chadema walionipa heshima ya kuwa mbunge wao kwa kuunga mkono juhudi. Jambo la sita lililotajwa kwenye ibara ya 71 ni kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa makamu wa rais. Mimi sitarajii kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa makamu wa rais. Mambo mengine yaliyotajwa na ibara ya 71 yanayoweza kuathiri stahili zinazotokana na ubunge ni kujiuzulu au kifo cha mbunge. Mimi sina mpango wowote wa kujiuzulu ubunge wangu. Aidha, pamoja na kumiminiwa risasi 16 mwilini mwangu na wauaji wa kutumwa, na licha ya kunyimwa stahili zangu za matibabu kwa muda wote huu, bado niko hai. Nje ya katiba na sheria ya uendeshaji wa bunge, namna pekee ambayo mshahara na posho za kibunge unaweza kuathiriwa kihalali ni kwa mbunge kusimamishwa na bunge kuhudhuria vikao vya bunge kwa kukiuka maadili ya bunge. Hapa kanuni za kudumu za bunge zimeelekeza kwamba Mbunge huyo atalipwa nusu ya mshahara na posho za kibunge kwa muda wote wa kusimamishwa kwake. Sababu hii nayo hainihusu. Kwa vyovyote vile, uamuzi wa kuzuia mshahara na posho zangu za kibunge ni uamuzi haramu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, sheria ya uendeshaji wa bunge na kanuni za kudumu za bunge letu. Ni uamuzi haramu vile vile kwa sababu haujazingatia misingi ya haki katika kufanya maamuzi yanayoathiri haki na maslahi yangu. Hadi sasa sijaandikiwa barua au kutakiwa kujieleza kwa namna yoyote ile kwa nini stahili zangu zisizuiliwe kwa sababu ya kinachoitwa utoro wangu bungeni tangu tarehe 7 Septemba 2017. Aidha, licha ya waraka wa Tume ya Utumishi wa Bunge kuelekeza kwamba madaktari wa bunge au mwambata wa kitabibu wa ubalozi husika wa Tanzania wanawajibika kufuatilia matibabu ya mbunge anayetibiwa nje na kutoa taarifa za mara kwa mara kwa uongozi wa bunge, hadi sasa sijatembelewa na daktari yeyote wa bunge au mwambata husika wa ubalozi wa Tanzania. Vile vile, pamoja na kwamba huu ni mwezi wa pili sijalipwa mshahara na posho zangu za kibunge, Bunge la Spika Ndugai na Katibu wa Bunge Kagaigai halijanipa taarifa yoyote kuhusu jambo hilo na sababu zake. Kama ambavyo imekuwa kawaida katika Tanzania ya Magufuli, Bunge la Spika Ndugai na Katibu wa Bunge Kagaigai linaendeshwa kwa matakwa na utashi binafsi bila kujali katiba, sheria wala kanuni za uendeshaji bora na wa haki wa shughuli za umma. Kwa sababu zote hizo ambazo nimezieleza kwa kirefu, ninautaka uongozi wa bunge, yaani Spika Ndugai na Katibu wa Bunge Kagaigai, kurudisha mshahara na posho zangu za kibunge mara moja na bila masharti yoyote. Aidha, kama uongozi wa bunge unataka kufahamu hali yangu ya kiafya kwa muda wote ambao sijahudhuria vikao vya bunge hadi sasa, basi utume madaktari wa bunge au mwambata wa kitabibu wa ubalozi wa Tanzania nchini Ubelgiji kuja kunijulia hali ili kulipatia bunge taarifa sahihi za hali yangu ya afya. Hivyo ndivyo inavyotakiwa na waraka namba 1 wa mwaka 2016 kuhusu utaratibu wa matibabu ya wabunge nje ya nchi wa Tume ya Utumishi wa Bunge. Kama muhimili muhimu wa dola ya Tanzania, baraza la kutunga sheria na chombo cha kuisimamia na kuishauri serikali, bunge letu lina wajibu wa kuonyesha mfano bora wa kuheshimu katiba, sheria na taratibu zake na kuzingatia misingi ya haki katika utendaji kazi wake. Ili kuhakikisha sheria za nchi yetu zinaheshimiwa na haki inatendeka katika swala hili, nimewaelekeza mawakili wangu nchini Tanzania kuanza mchakato wa kufungua mashauri katika Mahakama Kuu ya Tanzania ili kudai bunge la Spika Ndugai na Katibu wa Bunge Kagaigai lirejeshe stahili zangu zote zilizozuiliwa na kulizuia lisiziingilie na kuziathiri tena kwa namna nyingine yoyote. Mwisho, lakini sio kwa umuhimu, na waomba Wasamaria wema, Watanzania na wasiokuwa Watanzania, popote pale walipo duniani, waingilie kati tena katika suala hili. Kama mlivyofanya wakati niliposhambuliwa na wauaji wa kutumwa, na kama ambavyo mmeendelea kuniuguza na kunitunza kwa kipindi chote hiki, na waombeni muendelee kunichangia kwa chochote mlichobarikiwa hadi hapo matibabu yangu yatakapokamilika na mimi kurudi Tanzania ili kuendelea kuwatumikia Watanzania. Na waombeni msiwaruhusu wale walioshindwa kuniua kwa risasi na kwa kuninyima gharama za matibabu na za kujikimu kufanikisha malengo yao maovu kwa kuninyang'anya stahili zangu zinazotokana na ubunge.
Nini maoni yako? Usisahau kuniambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe pia Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.